الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na adhkari rukuu yanayosomwa na kusemwa katika rukuu. Katika darsa lililotangulia tulikumbushana na kuonyeshana namna ya rukuu inavyokuwa na namna alivyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutakumbushana maneno yanayosemwa ndani ya hiyo rukuu, ili wewe mwenye kuswali wakati ukiwa katika rukuu umeshafahamu rukuu namna ilivyo na namna ya kukaa katika rukuu na namna alivyofanya na akafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama rukuu katika kipindi kilichotangulia. Sasa ni kujua maneno ya kusema katika rukuu. Ndugu zangu katika imani, katika rukuu kuna maneno tofauti tofauti, kuna adhkari mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Muislamu ni vizuri kuzitumia. Unatumia hii, unatumia hii, unatumia hii, unatumia hii, unakuwa unachanganya changanya, inakuwa ni bora. Sala fulani unatumia adhkari hii, swala nyingine unatumia dua nyingine, ili mradi kile utachokuwa unakisema na kukisoma kwenye rukuu kiwe kimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika rukuu unasema subhana rabbiyal azim. Iliyokuwa afdal, iliyokuwa bora ni kusema thalathan, mara tatu. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim.
Haya ndiyo maneno ya kusema katika rukuu, na hii ni hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake na vile vile Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Annahu salla ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba Hudhaifa radhiyallahu anhuma siku moja aliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yaqulu fi ruku'ihi, akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Haya ni baadhi ya maneno au baadhi ya adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile maneno haya kwenye rukuu, mwenye kuswali unaruhusiwa ima ukayasema mara tatu au zaidi ya mara tatu. Ikiwa imam atachelewa katika rukuu, wewe endelea unayasema subhana rabbiyal azim, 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 mpaka pale imam atapoinuka kutoka katika rukuu. Ndugu zangu katika iman, hili jambo la kuzidisha katika adhkari za kwenye rukuu zaidi ya mara tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yukthir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anazidisha kusema katika rukuu yake na katika sijida yake ya kwamba subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Na haya vile vile ni moja miongoni mwa adhkari za kwenye rukuu. Anasema yataawalu alquran, yani alikuwa anaitafsiri Qurani kama ilivyokuja katika surati An-Nasr, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Yani fasabbih ndio ile subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik wastaghfiruhu allahumma ighfirli. Vile vile kama ilivyopokelewa katika hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama katika adhkari ambazo zimepokelewa za kwenye rukuu ni kusema subuhul quddus rabbul malaikatu warruh, subuhul quddus rabbul malaikatu warruh, subuhul quddus rabbul malaikatu warruh. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Vile vile ni moja miongoni mwa adhkari zinazosomwa au dua za kusoma wakati wa kuwa kwenye rukuu. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni hadithi ya Auf ibn Maliki al-Ashja'i radhiyallahu anhu anasema ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika rukuu yake, yani akiwa katika rukuu anasema subhana dhul jabarut au subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Hii vile vile ni dhikri, ni nyiradi katika nyiradi zinazosomwa katika rukuu. Kwa Muislam unaweza ukatumia sala hii ukasema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama, labda mfano katika sala ya magharibi, katika sala ya Isha ukasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Labda katika sala ya dhuhuri ukasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, au subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Hii ni katika nyiradi ambazo zimepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika Sunani Abi Daudi, katika Sunani Abi Daudi na vile vile katika Sunani Nasai na adhkari ambazo kazitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika adhkari ambazo zimepokelewa za rukuu ni hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallama idha rakaa qal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapokwenda katika rukuu anasema Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa asabi. Hii vile vile ni katika adhkari ambazo Muislamu anazitumia ndani ya sala yake. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa maana Allahumma laka raka'tu, e Mwenyezi Mungu nimerukuu kwa ajili yako. Hii ibada ya kurukuu Mwenyezi Mungu nimeifanya kwa ajili yako, na sio kwa sababu ya shetani au kwa sababu ya jini fulani limeniamrisha. Hapana, ni kwa sababu ya amri yako ya Allah. Wabika amantu, e Mwenyezi Mungu wewe tu nimekuamini. Walaka aslamtu, Mwenyezi Mungu kwako tu nimejisalimisha. Khashia laka sam'i wa basari, Mwenyezi Mungu wewe tu macho yangu yamenyenyekea kwako. Mwenyezi Mungu wewe tu masikio yangu yamenyenyekea kwako, sisikilizi zaidi ya yale ambayo yanakufurahisha ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema hii iko wapi ndugu zangu katika imani? Neema ya kusikia na neema ya macho. Wallahi wengi miongoni mwetu tunamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusikia anayoyachukia Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Watu kusikiliza miziki, watu wa taarabu, watu sijui wa nini. Inafikia wengine anakuambia kwamba mimi kabla ya kulala huwa ninaweka taarabu, yani kausingizi ndio kananijia vizuri. La ilaha illa Allah. Iko wapi Qur'ani? Kiko wapi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na zama tulizo nazo, Muislamu anamiliki simu kubwa, anachukua kamba yake, anaingiza, anaweka kwenye masikio headphone, ni kusikiliza miziki.
Kutwa nzima Muislamu badala ya kusikiliza Qur'ani, badala ya kusikiliza mawaidha, Muislamu anasikiliza mziki. Iko wapi neema ya masikio ndugu zangu katika imani? Baya zaidi neema ya macho ndugu zangu katika imani. Wallahi tunamuudhi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Macho aliyotuazima Allah tabaraka wa taala tunayatumia katika kuangalia haramu. Ni mambo mangapi ambayo Muislamu amerekodi mabaya ndani ya simu yake? Mambo ya mapenzi Muislamu kaweka ndani ya simu yake. Anaingia chumbani peke yake, anafungua, anaangalia picha za mapenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza hapo anaenda kumalizia chooni. Neema ya macho ndugu zangu katika imani, wengi hatuitumii ipasavyo. Wengi wallahi tunamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tustiri na tunusuru ndugu zangu katika imani. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba yeyote ambaye nitakayempa mtihani wa vipenzi vyake viwili kisha akasubiri, sina malipo ya kumlipa zaidi ya pepo. Vipenzi viwili, macho. Yeyote ambaye atakayepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa macho mawili, hayaoni, amekuwa ni kipofu, akafanya subra, akaendelea anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mauti akamkuta akiwa ni Muislamu, Mwenyezi Mungu anamlipa pepo. Mmoja miongoni mwa vipofu, Allahu Akbar, anahojiwa na watu, mashallah, amehifadhi Qur'ani. Wallahi, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Watu hawaoni, wanahifadhi Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mimi na wewe macho tunayo yanaona mbali. Acha kuhifadhi, tunapata muda gani wa kusoma Qur'ani ndugu zangu katika imani? Tukalia mambo ya upuuzi, kuangalia michezo tu, tamthilia tu. Mchezo fulani umekwisha, unakuja part 2, part 2 ikimalizika inakuja part 3. Ndio mambo ya makafiri hayo, wanatushawishi. Muda gani wa kusoma Qur'ani ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anafanya itirafu, anakiri mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala, neema za macho na neema za masikio ndugu zangu katika imani. Wa mukhi, vile vile akili yangu Mwenyezi Mungu inajisalimisha kwako. Akili niliyopewa ulionipa Mwenyezi Mungu naitumia katika mambo yenye kukuridhisha. Wa adhami wa asabi, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba viungo vyangu, kiwiliwili changu chote kinajikunja, kinanyenyekea kwa ajili yako wewe Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni adhkari ambazo Muislamu anaruhusiwa kuzitumia katika rukuu yake. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Muislamu haruhusiwi kuyafanya ndani ya rukuu ni kusoma Qur'ani. Hauruhusiwi Muislamu ukiwa katika rukuu ukasoma Qur'ani, ni makosa. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ni Muislamu kusoma Qur'ani ndani ya rukuu au ndani ya sujudu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana rakian au sajida wa amma ar-ruku' fa'azzimu fihi rabb azza wa jal wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a faqam min an yustajaba lakum. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala, sikilizeni, wa inni nuhitu, mimi nimekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba nimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an aqra alqur'ana raki'an au sajida, kuisoma Qur'ani nikiwa nimerukuu au nikiwa kwenye sijida. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu anapokuwa ndani ya rukuu yake asisomi Qur'ani, wala akiwa katika sijida asisomi Qur'ani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa amma rukuu, Muislamu akiwa katika rukuu, fa'adhimu fihi rabbu, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Utakasifu wote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamtukuza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi zilikuwa ni adhkari ambazo Muislamu anaruhusiwa kuzisoma ndani ya rukuu. Anabadili badili kama tulivyotangulia kusema. Na hizi adhkari Muislamu anaruhusiwa kuleta zaidi ya moja katika rukuu moja. Yani unaweza ukasema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, au subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Ikiwa imamu bado hajainuka, ukaendelea ukasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli, imamu bado tu ukaendelea subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriyai wal azma, imamu bado tu, na wewe ukaendelea unaleta adhkari au ukazikariri kariri zaidi ya mara moja, na kila zinapokuwa ni nyingi ndio thawabu zinakuwa nyingi ndani ya swala yako. Hii ilikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani kuhusiana na adhkari za rukuu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kuwa katika rukuu tuwe tunaleta adhkari au nyiradi ambazo ametufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wala tusileti mambo mengine ambayo hakutufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapungufu yanayopatikana ndani ya swala, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee. Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu, Mwenyezi Mungu asamee mashehe zetu, Mwenyezi Mungu wasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie, utupe mwisho mwema. Tunakuomba Mola wetu siku ya Kiyama utufufue tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دار.